Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki Whozu amechapisha picha hii ambayo ameambatanisha na picha yake akiweza kusema kwamba ni taarifa kwa umma. Taarifa hiyo inasomeka hivi: kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uwezo na pumzi zake, maana mpaka utakapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uweza wa Mungu kukuweka hai katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo. Huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uwaachie faragha yao na wenzio wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa vizuri na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika na nafanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua za ukuaji, imefika wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money. Na vile vile mimi nisimame ili na mimi nije kutengeneza kina Whozu wengine. Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Akaongeza kwa kumaliza, asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Sasa upande wa maoni ya wadau kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Whozu kuweza kuaga kwenye lebo yake ya Too Much Money, huyu anaitwa Nati Kido, yeye anasema du, hapo Chimama akakwambia kitu kidogo tu ukajivua kabisa, ndo ubaya wa kudeti na lastiboni wote. Yes, hapo yeye ndo anazungumza hivyo kwamba Chimama na Chibaba wote malastiboni, inaonekana kuna kitu kimetokea, si hatujui. Huyu anasema, huyu anaitwa Jipa Kuwa, nikajua unachoma gari, maana nikajua unachoma gari, ha, kumbe kujitoa. Haya, toka Whozu. Huyu anacheka Jipa Kuwa. Huyu Miss Chika anasema kama unaamini mpaka kufikia mwezi wa 6 utakuwa umevuka asilimia 75 ya mafanikio yako, like hapa, sawa, haina shida. Lakini maoni ya watu ni mengi sana. Tukirudi huku juu, huyu anaitwa Brand Picha, yeye anasema hata kama ndo uweke passport size kwenye posta. Mtoto wa dada anasema umewacha wazazi wako waendelee na faragha zao, sawa. Baba Levo yeye anasema yani watu wakikushauri kidogo tu kuhusu Wema basi tayari unajitoa kwenye kundi. Huyu anaitwa DJ Ali B anasema sema wale si ndugu zako lakini. Huyu mwingine ni msanii Billnass anasema ukifika hatua ya kuchoma lile gari walilokupa niite, nitakupa hata 800,000 mwanangu. Cox dawa yao anasema da, ni muda wangu sasa wa kusaini na Too Much Money. Kwa heri Whozu, acha na vijana wengine tupambanie kombe. Gansley anasema na ndio maana Madam Wema akaposti analia. Huyu ndo anauliza hivyo. Cutting Master anasema safi, ikawe heri Dingo. Huyu Natkido kama nilivyosema mwanzoni nilishasoma ujumbe wake. Comment ni nyingi sana kuhusu hiki ambacho amekifanya Whozu kuweza kujitoa Too Much Money. Motown Sanya anasema maelekezo yamezingatiwa Dingo. Bongo Trending Habari anasema Dingo. Juma Lokole ndugu yangu, wewe maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho mwanamuziki Whozu amekifanya kuweza kutoa taarifa kwa umma akithibitisha kwamba amejitoa kwenye lebo yake ya Too Much Money, lebo ambayo ilimtambulisha rasmi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania miaka 2016, 17, 17, 18 ndio game ya Bongo Flava ikampokea Whozu na ngoma zake za mwanzoni mwanzoni zile kama Uendi Mbinguni na ngoma nyingine kibao kama Tunavesha, ngoma nyingi sana ambazo zimemweka Whozu kwenye ramani. Lakini pia hivi sasa kwa miaka yote ambayo amekaa chini ya Too Much Money ameona inatosha na kuweza kujitoa kwenye record label hiyo. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.